Tunaona Baba jinsi alivyo. Neno la Mungu linafunuliwa kwetu, linakuwa wazi, tunajawa na maarifa na ufunuo wa Mungu kama maji yafurikavyo. Hivyo ndivyo na sisi maarifa haya na ufunuo wake unajaa kwetu. Naomba na kupokea kwamba hakuna makosa kuwasilisha na hakuna makosa katika kupokea. Baba anatukuzwa ndani yetu, nasi tunajengwa. Amen. Tuna somo ambalo tunaendelea nalo linasema kwamba vipawa na utendaji, vipawa, huduma na utendaji wa Mungu, vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. So chini yake ama subtopic tunatembea na subtopic ambayo inasema mtembeo wa unabii katika kanisa au katika maisha yako ya kila siku, au tunaweza tukasema muisho wa unabii au mtembeo wa roho wa unabii. Yes, narudia, tunazungumzia kitu kinachosema mtembeo wa unabii katika kanisa au katika maisha yako ya kila siku, au muisho wa unabii au mtembeo wa roho wa unabii. Na last Sunday nimekuwa nikizungumzia vile ambavyo watu wanajazwa, kunakuwa na mambo kadhaa yanatendeka, yanatendeka, yanatendeka. Na tukasema kwamba wakati ambapo tuko kanisani, nguvu za Mungu ziko pale, mafuta yamejaa pale, mafuta ya Roho. Ni vizuri kutumia nafasi hiyo kwa kusema kwa kinywa chako. Sema katika maisha yako. Kufurahi, kuruka, kucheza, kukimbia kuzuri, lakini sio mambo ya msingi katika mambo ya Roho. Mambo ya msingi katika Roho ni kutumia kinywa chako na kuyasema katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tulimalizia tukisema kwamba wapi? Tulizungumzia mambo ya kufurahi, kucheka, kukimbia, kurukaruka. Tulisema sio mambo ya msingi kutumia katika upako ama katika wakati wingu la Mungu la nguvu limejaa. Si mambo ya msingi. Na wakati nguvu za Mungu zimejaa, tumia kinywa chako kusema. So tukasema kwamba unakuta watu nini, unakuta watu wakati wanaambiwa wacheze, praise inaimba, hawachoki kabisa. Na utakuta hawachoki, wanacheza, wanafurahia na kwa sababu tu nguvu za Mungu zimejaa katika eneo hilo. Na tukasema kitu cha muhimu ni kwamba, ama kitu cha msingi ama swali linapaki, je, katika nguvu za Mungu ambazo zimejaa kwenye kanisa ama katika hilo eneo, unasitumiaje hizo nguvu za Mungu? Haleluya. Unasitumiaje katika hizo nguvu za Mungu? So upako au mafuta ya Roho. Hebu kwanza mtu anisomee First John chapter 2, First John chapter 2 27. Yohana wa kwanza 2:27. Tusome pale kwanza. Asoma 20 alafu ruka usome 21. First John chapter 2 verse 20 alafu utaruka usome 27. Sorry, 27. 27. First John. Waraka wa kwanza wa Yohana.
First John chapter 2 verse 20 anasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
Verse 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Haleluya.
Amen.
Nyote ama yote, I don't know.
Nyote.
Nyote. Nanyi mnajua nyote. Mnajua jambo hilo. Mnajua kwamba mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. So muamini amepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. 27.
27.
Yeah.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Nanyi mafuta, yani mafuta tuliyopakwa, mafuta tuliyopata.
na mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu.
So mafuta ya Mungu ama mafuta tuliyopakwa hatukupakwa kwa mwili wa nje. Ni mafuta yanayokaa ndani yetu.
Sasa wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha
So mafuta tuliyoyapata yanatufundisha.
habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Yeah. Yeah. Kaeni ndani yake. Mnakumbuka tukijifunza kuhusu somo la ushahidi wa ndani. So Alipokuja ndani yako alikupa njia ya kukusaidia. Alikuja ndani yako na kitu kinachoitwa mafuta au ushahidi wa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuseme nini? So Roho Mtakatifu alipokuja ndani yetu ametupa ushahidi wa ndani ama mafuta ambayo yanatufundisha. So anaposema hivi, anaposema nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha. So hayo mafuta yanatufundisha, ni mwalimu. Haleluya. Hapa hajataja Roho Mtakatifu kama mafuta. Tuko pamoja jameni? So anasema yale mafuta yanatufundisha kwa habari ya mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani ya yale mafuta. Haleluya. Anaposema hakuna haja ya mtu yeyote kuwafundisha, anazungumzia wale wa uongo wanaoleta mafundisho yasiyo Kristo, kwamba wakija tayari kuna mafuta ndani yako yatakushuhudia kwamba hiki ambacho unafundisha si kweli, huu ni uongo. Haleluya. Tuko pamoja? Unaona watu wengine watu wanafikiria hivi, ukienda kwenye kanisa mahali lenye hujawahi enda, kama wanafundisha uongo, ati sasa Mungu atakuja masikioni akwambie haya mafundisho ni uongo, haya mafundisho ni uongo. Utangojea sana. Haleluya. Utangojea sana. Kuna kitu kinaitwa mafuta yanakaa ndani yako. Haya mafuta tunayaita ushahidi wa ndani. Yatakushuhudia. Utasikia, utasikia kuhisi kitu tofauti. Utasikia ni kama sauti inakuzungumzia. Utasikia ni kama kuna wazo fulani linakuja ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ushahidi wa ndani unaleta maongozi kwa roho iliyozaliwa mara ya pili. So niliwafundisha hapo nyuma nikamwambia, unajua watu wengi unasikia tu Roho amesema, Roho amesema. Lakini ukifuatilia ujumbe unakuta ujumbe uko sawa, lakini sio Roho Mtakatifu amesema. Ni roho ya uzao mpya imepata ushahidi. Haleluya. Inaona. Roho ya uzao mpya ni kama taa, inaona. Mungu anatumia roho ya uzao mpya kumulika katika maisha yako. So akitaka kusema na wewe, atatumia roho wa uzao mpya, atamulika kwenye maisha yako, alafu ataleta ujumbe. Haleluya. Ndio sababu Paul ametofautisha. Si kila mahali Paul amesema roho amesema, roho amesema, hapana. Kuna wakati mwingine Paul anasema ninaona. Haleluya. Ninaona. Asemi roho amenionyesha. Ninaona. Manake roho ya uzao mpya yake Paul inaona, alafu anasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So upako au mafuta ya roho ni matirio ya mbinguni unayoweza kuyatumia kama vile unavyoweza kutumia nguvu za mwilini. Upako au mafuta ya roho ni matirio ya mbinguni. Upako au mafuta ambayo tunayasoma hapa, mafuta tuliyopokea ndani yetu, ni matirio ya mbinguni unayoweza kuyatumia kama vile unavyoweza kutumia nguvu za mwilini. So unaweza ukatumia upako ama yale mafuta, unaweza ukayatumia. Kwa hiyo ende pole pole. Upako au mafuta ya roho ni matirio ya mbinguni unayoweza kuyatumia kama vile unavyoweza kutumia nguvu za mwilini. Kwa hiyo watu wengi wanachofanya chini ya hilo wingu la upako au mafuta ni kucheza mpaka wanatoa jasho. Yaani hilo ni kosa ambalo watu wengi naweza sema ni haya nisitumie kama kosa. Naweza sema kwamba hiyo ndio changamoto ya watu wengi. Wanatumia nini? Nimesema kwa hiyo watu wengi wanachofanya chini ya hilo wingu la upako au yale mafuta ni kucheza mpaka wanatoa Anacheza mpaka anatoa jasho. So kucheza, kuruka, kucheka, kufurahi si mambo ya msingi kwa habari za roho. Unaweza ukatumia upako ama yale mafuta yaliyotanda katika eneo kwa kusema katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu niliwaambia Sunday, unakuta tukisema tucheze 2 hours, ngoma ipigwe hapo. Watu watacheza na watachoka. Tutarukishwa, turuke, tufanye hivi, tukimbie huku, tufanye, tuzunguke, tuzunguke, tukalishwe mpaka chini, tunaimba tutoke kama tumekaa chini. Tunafanya yote, tunafanya yote. 2 hours uchoki, nguo imeloa. Kwa nini uchoki? Ni kwa sababu upako, mafuta au nguvu za Mungu zimetanda kwenye eneo. Haleluya. Sasa unasikia vizuri, unasikia kutochoka. Lakini sasa hayo si mambo ya msingi. Unaweza ukatumia hilo wingu kwa kutamka maneno katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Hakuna ubaya kwa kucheza. Hakuna ubaya kwa kucheza. Lakini unapokuwa katika anga la upako, jambo la msingi kufanya ni kusema. Kucheza si kubaya, kuruka, kufurahi, yote ni kuzuri. Lakini kumbuka, unapokuwa katika anga la nguvu za Mungu, you can speak. Hebu nikuulize swali, wewe umekuja kanisani, wewe ni mgonjwa. Alafu wanasema ona wingu limetanda la nguvu za Mungu, upako umejaa. Mpaka unasikia mhubiri anasema nguvu za Mungu zimejaa hapa. Wow. Halafu sasa mnafurahi na kucheza na kurukaruka. Na wewe ni mgonjwa, badala ya kutumia hiyo nafasi, jiwekelee hata kama ni mkono, speak healing in your life. Hallelujah. Jisemeshe, leo ndio siku ya mwisho wa magonjwa yangu. Leo ndio siku ya mwisho wa hii shida ninayoipitia siku zote. Leo ndio siku yake ya mwisho. Leo ndio expiry date ya mimi kukaa katika hii hali. Hallelujah. Tamka kwenye maisha yako mwenyewe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hallelujah. Haya. So unahitaji, wakati anga limetanda nguvu za Mungu, unahitaji kuachilia kinywa chako katika ushawishi wa Roho. Unaachilia kinywa chako, maana wakati ule hata wewe mwenyewe utahisi kwamba kweli uko kwenye nguvu za Mungu. Utahisi hauko normal. Tumia kinywa chako katika ushawishi wa Roho. Kwa sababu gani? Nitakwambia. Tumia kinywa chako katika ushawishi wa Roho, kwa sababu kuna muunganiko baina ya imani na maneno unayasema. Kuna muunganiko baina ya imani na maneno unayasema na ule upako au mafuta kama material ya mbinguni. Achilia kinywa chako katika ushawishi wa Roho, kwa sababu kuna muunganiko baina ya imani na maneno unayasema. Paulo anasema niliamini nikasema. Ukiamini utasema kwa kinywa. So wakati uko kwenye anga la nguvu za Mungu, anga la miujiza, ni vizuri kufungua kinywa chako, sema maneno ya imani katika maisha yako. Shida zingine zitaisha tu kama unasema. Shida zingine zitakaa tu kama usemi. Haleluya. Haleluya. Haya ndio sababu mtu wa akili atatumia muda ule kusema mambo yanayotendeka kwa mambo ambayo yatatendeka kwa haraka. Hebu sikia, wakati nguvu za Mungu zimetanda kwenye eneo, ukafungua kinywa chako, ukasema mambo kwenye maisha yako, hayo mambo yatatendeka kwa haraka kuliko siku nyingine. Yatatendeka kwa haraka. Na hii kitu nilijifunza kama sijawahi sikia fundisho linalokaa kama hili. Nikiwa bado nashiriki kwenye kanisa la Kangemi, nimeshaishiriki, huwa nakumbuka tu ilikuwa Sister Carol ama alikuwa nani. Nimeshaimwambia kitu kama hicho.
Kwamba nilikuwa natamka ya mambo lakini sikuwa na fundisho la kutosha. Lakini nilikuwa nime experience mwenyewe kwamba wakati nahisi upako, wakati nahisi anga fulani la utofauti na nguvu za Mungu, nilikuwa nahisi nikitamka mambo haya yanatimia. Hata nikisema kwa maisha ya mtu naona yanatimia. So ni experience ambayo mwenyewe nimepitia mpaka wakati nimekuja nikapata fundisho sahihi. Haleluya. So nilitamka wakati ambapo sijafundishwa, lakini nilikuwa nimeshashare mtu nikamwambia, wakati unahisi nguvu za Mungu, unahisi kuna kitu fulani kimekufunika pale, unasikia kuna upako fulani, usinyamaze, sema kwa kinywa chako, sema. Kama kuna unasikia sauti inakuelekeza kwa mtu fulani, aidha anapitia shida fulani, usinyamaze hata kama uko peke yako, sema kwa maisha yake, sema naona akibadilika, hiyo hali aliyokaa ndani itatoweka mbele zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema maneno yale huwa yanatimia haraka kwa sababu nguvu za kutenda ziko available. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika kutano, tuna create anga la miujiza. Tunapokuwa katika mkutano kama huu, tunakuwa tuna create, tunatengeneza anga la miujiza. Unajua watu wengine wanasema ibada ilikuwa boring, ibada haikuwa nzuri. Shida tu ni wewe. Wewe hukujua vile ibada ilikuwa. Wewe unasema ibada haikuwa nzuri, haikuwa na upenyo kwa sababu ya shida ilikuwa ni kwako wewe. Umekuja na makorokoro yote, mawazo yote, vituko zote kwenye moyo wako. Wewe unafikiri ibada itapenya aje? Ibada haikupenya kwenye moyo wako, lakini kwa wengine ibada ilipenya. Tulikuwanga nayo mazoea tukiwa ng'ambo ile. Mtu anakuja anaimba, anaenda huku keyboard inaenda huku, kuna kauka kabisa. Sasa kile tulikuwa tunafanya, kiongozi mmoja anaenda anachukua microphone, anaingisha watu kwa kutubu. Tubuni, dhambi zimejaa humu ndani, mnatubu. Alafu unasikia ya shetani ametushambulia hapa, anga limefunga kabisa, turushe, mnaomba fire fire, tunarusha, tunachoma. Hicho kitu nimekiona kwa mhubiri mmoja hapa Kenya akifanya kitu kama hicho hicho. Nilicheka sana. Hapo kwa YouTube. Huyo mhubiri anajifunga kitambaa hapa hivi. Kazi yake anapiga tu watumishi wa Mungu. Alikuwa akiomba, wameomba sana kwenye kanisa, wakifunja, wakiharibu, ati wanaharibu Pastor Ezekiel wakati alikuwa anaenda, alienda sehemu gani? Kitale. Waliomba, wanaomba, alafu nilikuwa naona tu hizo vitu kwa tuna watu wanafanya. Wakati mnaomba tunarusha, tunaharibu njia zake, tunatia giza. Oh, watu nilikuwa unaona tu kanisani hivi wanaanguka viti sasa zinasongeshwa, wana fire, wanapiga hata mangumi. Nikakumbuka nikasema bado kuna watu wanahitaji msaada. Haleluya. Hujaitwa kupika watumishi wa Bwana. Haleluya. Sasa badala usimame pande iko safe side, unasimama pande ya opposite side kuwapika watu wa Mungu. So tunapokuwa katika kutaniko tunatengeneza anga. So wewe ni mmoja ambaye unahitaji kuchangia kutengeneza anga la miujiza kanisani. Haleluya. Unapokuja kanisani tarajia muujiza kanisani. So shirikiana na waliomo kwenye kanisa, mtengeneze anga la miujiza ili upokee na muujiza wako pia. Haleluya. Ukisema tushangilie, nimefurahi wale tumekuwa hapa asubuhi, tumekuwa kitu kama watatu wanne. Tumekuwa mimi, Matthew, Rebecca, nani mwingine amekuwa asubuhi? Joshua. Tulikuwa tu hivyo. Wenye tumekuwa asubuhi tukishangilia. We, nani wamekuwa asubuhi tukishangilia? Inueni mikono. Pigieni yule kijana makofi, alikuweko asubuhi. Tumecelebrate hapa kama watu wengi, si ndio? Na tulikuwa tu karibu watu wanne watatu. Tumecelebrate mbaya, yani vizuri sana na nguvu sana. So wakati tunasema let us celebrate, wewe umekaa pale umenuna. Alafu wewe ni mmoja kusema ibada ilikuwa boring. Wakati nasema mshangilie Bwana, hata kusema tu glory, wewe uko pale unaangalia watu umekasirika. Una expect utatoka na kitu humo kwenye ile anga kweli?
Natoka na boring.
Utatoka na point.
Boring. Boring, hiyo hali ya boring. Wewe utakuwa boring.
Yeah. Yeah. So tunapokutanika Tunafanya upako kuwepo. Tunafanya upako kuwepo kwenye eneo hilo. Hivyo ukisema saa hiyo lazima jambo litatendeka. Lazima jambo litatendeka. Nasema hivi, tunapokuwa katika kutano tuna create anga la miujiza au tunafanya upako kuwepo. Tunasababisha upako unakuwepo kwenye lilo eneo. Hivyo ukisema saa hiyo lazima kuna jambo litatendeka katika maisha yako au katika maisha ya mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Mambo uliyoyasema chini ya anga la upako au nguvu ya Mungu yatatimia kwa haraka zaidi. Mambo uliyoyasema chini ya anga la upako au nguvu za Mungu yatatimia kwa haraka zaidi, kwa sababu uliyasema katika mkandamizo wa nguvu za Mungu. Mambo uliyoyasema chini ya anga la upako au nguvu ya Mungu, nguvu za Mungu yatatimia kwa haraka zaidi, kwa sababu uliyasema katika mkandamizo wa nguvu za Mungu, kwamba nguvu za Mungu zilikuweko pale, zimetanda, zinahitaji useme. Wakati unasema you create things. Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Wewe unangojea watu waseme tu. Wewe sema, utaona kwenye fundisho hili litakusaidia mahali. Kwa makini. Kumbuka tunajifunza nini? Tunajifundisha hapa how to flow in the spirit of the prophecy. Namna ya kutembea katika mtembeo wa unabii. Haleluya. Haleluya. Wakolosai 3:16. Tufunge kwenye Biblia zetu, enda kwenye Biblia yako. Ni vizuri kufungua Biblia pia. Wakati mwingine wahubiri huwa tunasema tufungue mahali fulani, alafu tunasahau tunasoma mahali kwingine. Alafu mnanyamaza tu badala ya kusema we hapo unasoma wapi? Anasemaje? Wakolosai 3:16.
Wakolosai 3 mstari wa 16.
Yes.
Anasema hivi. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Na KJV
Let the word of Christ dwell in you.
12, hebu rudia. Nataka hilo neno dwell in you, usome.
Nasema, let the word of Christ dwell in you richly.
Nataka hilo neno dwell in you.
Richly.
Ulimark kwa makini, dwell in you.
Dwell in you richly in all
Kwanza anasema richly, hata hilo neno ulichukue richly, dwell in you richly.
wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord.
Haya, ona kitu hapa. Changamoto kubwa inakujaje? Changamoto kubwa inakujaje? Utakuta waamini wanaomba hekima. Utakuta waamini wanaomba hekima. Utakuta waamini wanaomba hekima. Hiyo ni changamoto kubwa. Sikia, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Mungu likikaa ndani yako kwa wingi linasababisha nini? Ni hekima. Neno la Mungu ndani yako ni hekima. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unasikia, yaani watu wanang'ang'ana kuomba hekima. Tunaomba hekima ya Mungu. Mungu nipe hekima. Mungu nipe. Wewe acha mambo yako. Hutaki kukaa kwenye neno, unataka kuomba hekima. Wacha shortcut. Kaa kwenye neno, likae kwa wingi ndani yako, hekima ya Mungu inakuja ndani yako kwa wingi. Haleluya.
Amen.
So anasema, so changamoto kubwa ya waamini wengi wanaomba hekima, lakini hapa njia ipi njema ya kutembea katika hekima? Ni kujawa na neno la Mungu. So ukiruhusu ufunuo wa neno la Mungu kujaa ndani yako, unatembea katika hekima automatically. Haleluya.
So ni namna gani utatembea katika hekima ya Mungu? Nitaruhusu neno la Mungu likajae ndani yangu. Neno la Mungu kujaa ndani yako si mambo ya kusoma Biblia kama hujui, si mambo ya kunukuu vipengele vingi, utusomee vipengele 100 hapa off head. Ni kukaa darasani ujifunze neno la Mungu, ufundishwe. Wakati tunasoma hili neno tunafafanua hilo neno. Ule ufafanuzi ndio unauchukua katika maisha yako. Hiyo ndio hekima ya Mungu. So ule ile neno la Mungu litasalisha hekima ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So njia ipi njema ya kutembea katika hekima? Ni kujawa na neno la Mungu, au ni neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani yako. Haleluya. So ni wewe ambaye utajifunza neno la Mungu. So badala ya kung'ang'ana unaomba hekima, wewe kubali kujifunza neno la Mungu ya kutosha. Kama uko na simu ya WhatsApp, mafundisho ni mengi, tunaweza kutuma ujifunze, ujifunze, ujifunze mpaka uwe sharp. Haleluya. Unajua mtu ambaye amejaa neno la Mungu anaweza akajua cha kufanya zaidi kuliko mtu ambaye hana neno la Mungu ndani yake. Mtu ambaye amejaa neno la Mungu ndani yake, wakati watu wamekwama, yeye anaona kitu cha kufanya, anaona njia, lakini wengine wamekwama hawaoni njia. Watu wanatafuta suluhisho, wamekwama. Mtu ambaye amejaa neno akiingia pale, yeye anaona suluhisho, wakati mmeshinda hapo siku mzima hamuoni kitu. Si kama tunaelewa? Hiyo ni hekima ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja ambaye alikuwa na hekima ya Mungu anaitwa nani? Yusufu. Haleluya. Yusufu alikuwa na hekima ya Mungu. Mpaka Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Yaani anatafsiri ndoto ya Farao na akampa, akatoa hekima, akamwonyesha nini cha kufanya. Haleluya. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu inakuonyesha nini cha kufanya wakati unaofaa, si kufanya tu kwa sababu ya kufanya. Hekima ya Mungu itakuongoza ni wakati gani, nini cha kufanya na ni wakati gani wa kufanya hicho kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa hekima ya Bwana, hekima ya Mungu. So ni wewe ambaye utajifunza neno la Mungu. So ona, sikiza hapa kitu. Wakati Paul anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, anamaanisha kuna wakati nia mind yako haitaruhusu neno la Mungu likae. Paul anamaanisha amefanya utafiti, amejua kwamba anaosema neno la Mungu la Kristo likae kwa wingi, anamaanisha kuna wakati nia yako haitaliruhusu neno la Mungu kukaa ndani yako. Nia yako itapinga. Kuna wakati nia yako itakinai, itakataa. Itakataa hekima ya Mungu, itakataa neno la Mungu kuingia ndani yako. So anasemaje? So anasema hivi. So ni wewe unawajibika kuruhusu. Anasema let the word, let the word. So ni wewe utaruhusu neno la Mungu kukaa ndani yako. So nitaisemesha nia yangu kwamba nia yangu nisikize. Neno la Mungu linakaa ndani yako richly, katika utajiri wote. Haleluya. Nitaisemesha nia yangu. Acha tuendelee. Nitaisemesha nia yangu. So ni mimi nitakaye ruhusu neno la Mungu kukaa ndani yangu. Maana kuna wakati nia yako itapinga, itakataa. So ni wewe utaliruhusu neno la Mungu likae. Ni neno la Mungu lililokaa ndilo linaweza kuwa na impact katika maisha yako. Neno la Mungu lililokaa ndani yako ndio linaweza likawa na impact katika maisha yako. Anasema na neno la Mungu likae kwa wingi, liindwell ndani yako, hilo ndio litaleta impact katika maisha. Tangu usikize vizuri, utashangaa sana makosa ambayo watu wengi hufanya. Neno lililokaa ndani yako ndilo linaweza kuwa na impact katika maisha yako. Na njia ya kulifanya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako ni kwa kulisema. Ni kwa kulisema.
Njia ya kulifanya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, unatumia kinywa chako kulisema neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu haliwezi likakaa ndani yako kama hujalisema kwa kinywa chako. Neno la Mungu haliwezi likakaa ndani yako kama hujalisema kwa kinywa chako. Hebu sikiza. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika, naona, nataka hebu sikia hii statement. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Wewe unafikiria Paul alikuwa anamaanisha wewe uchukue Biblia uweke mezani uanze tu kusoma hivi hivi? Ati itakaa? Wewe unajua changamoto unazokutana leo na vita vingi ambavyo tunakutana na watu walienda theology wakaenda kunukuu vipengele. Theology inasaidia, ndio inasaidia mtu kunukuu Biblia. Unaweza nukuu karibu Biblia yote. Na hao ndio watu ambao mnasipishana nao sana. Unasema hii ameshanukuu hii. Hata hujaelezea hii ameshanukuu nyingine. Sasa na hapa kama na mwingine nilikuwa nafundisha nikasema Mungu hana hasira. Hasira ni tunda la mwili. Mungu ni roho. Akaanza kunukuu vipengele. Yaani kwa dakika moja vipengele kama vitatu ameshavisoma tayari. Na hapa inasemaje? Hapa inasemaje? Hasira ya Bwana ikawaka. Sasa shida haelezei, yeye amenukuu. Yaani neno la Mungu halikai kwa jinsi ya hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu unalolisikiliza kila siku, hiyo inaitwa knowledge. Knowledge ndio maarifa. Eh? What is knowledge? Kwa Kiswahili? Knowledge, gift. Wewe ni junior. Junior. Knowledge kwa Kiswahili. Yvonne, ako wapi? Ako wapi, wapi amejificha? Wewe. Knowledge kwa Kiswahili. Eh? Eh? Aha. Neno ambalo unalisikia kila siku katika maisha yako, hiyo inaitwa knowledge. Ni maarifa. Ni maarifa. Haliwezi likakaa mpaka umelisema. So hata neno ambalo ninalihubiri leo hapa, ninaasilisha maarifa kwako. Hayo maarifa hayawezi yakakaa ndani yako mpaka umeyasema. Ndio sababu kuna umuhimu wa kwenda kuchukua, ukiandika notes, unarudi kusema kila ambacho ulijifunza. Unarudia tena, unarudia na kurudia. Haleluya. So haliwezi likakaa ndani yako. Ndio maana unavyolirudia neno la Mungu kwa mara, kwa wingi, unashika huo ufunuo mpaka unaanza kuusema kwa usahihi. Neno la Mungu ambalo unalisema mara kwa mara, utashika huo ufunuo mpaka wakati unausema, unaanza kuusema kwa usahihi. Unaanza kuusema kwa usahihi. Kwa sababu Paul amefundisha ni salama sana kurudia na kurudia na kurudia. Hakuna dhambi kwa kurudia fundisho. Haleluya. Haleluya. Inakuwaje? Unaamka usiku wa manane, mfano, unaanza kulihubiri, unaanza kujihubiri ujumbe wa ukombozi wewe mwenyewe. Unaamka usiku, unachukua Biblia, unaanza kujihubiria ujumbe wa ukombozi. Haleluya. Unaanza kujihubiria ujumbe wa msamaha wa Mungu. Mimi nimesamehewa. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Mimi ni kiumbe kipya, nimehesabiwa haki kwa yeye kufufuka siku ya tatu. Haleluya. Unajisemesha mwenyewe. Wakati unasema kwa kinywa chako, manake unaisemesha nafsi yako, inapokea kitu ambacho kiko sahihi. Haleluya. Haleluya.
Ukitaka.